Alisikitika baya mno. Biblia inasema alirarua mavazi, akasema huyu mtu mbona ananichokoza? Kwa nini anasema mimi nimponye? Mimi ni nani mpaka nimponye mtu? Aliogopa mno. Lakini sasa tusome mstari wa 8 uone baada ya rais mfalme kurarua mavazi, nabii alitoa kauli gani? Mstari wa 8 unasema ikawa Elisha yule mtu wa Mungu aliposikia kwamba mfalme wa Israeli amerarua mavazi yake, ndipo akatuma ujumbe kwa mfalme akisema, mbona umeyararua mavazi yako ndugu mfalme? Mwambie huyo aje kwangu mimi, aje kwangu, halafu atajua ya kwamba yuko nabii katika Israeli. Alipoona mfalme ameogopa, ameambiwa amponye mtu na yeye hana uwezo wa kuponya, akaanza kutetemeka. Lakini baada ya taarifa kumfikia nabii, nabii akamwambia mfalme, usitetemeke baba, usitetemeke kiongozi wangu, huyo mtu mgonjwa mlete kwangu mimi kama mtumishi wa Mungu, mwelekeze tu aje kwangu mimi kama mtumishi. Wewe usilague mavazi yako, usipate ugonjwa wa presha. Mtumishi nane, rais, mfalme, mwagize huyo jemadari aje kwangu mtumishi, halafu yeye atajua kwamba katika Israeli kuna Mungu wa kweli. Mtumishi wa Mungu akasema, aha, amekuja huyu bwana mkubwa, amekuja. Akasema nenda akamwambie aende akaoge kwenye mto Yordani akajizamishe mara 7. Unapohitaji msaada wa Mungu, wewe jinyenyekeshe tu. Kama umeenda kwenye ibada, umeenda labda kufanya maombi, tulia. Ukiwa kwenye nyumba ya Mungu, tulia kwa mpole, usiwe na kitete. Usiende umepanga kwamba unataka labda unaenda kanisani unataka watu waimbe kama unavyotaka. Umeenda unataka kwaya ziimbe unavyotaka. Unataka mtu ahubiri kama unavyotaka. Unataka mtu kama anaomba aombe kama unavyotaka wewe. Sio kweli. Mungu anawatumia watu kutokana na vipawa vyao na kutokana na jinsi alivyo. Kwa wewe kama msharika ukiweka, kaa kwenye kiti ya vipindi vyote vilivyoratibiwa, wewe tulia, fuatishe. Jamani, kusujudu, nenda chini, usilete ukaidi, nenda chini chapo. Jamani, tupige makofi, piga makofi. Jamani, tupige magoti, nenda chini. Usitake kubisha kwamba tupige magoti tia nini, kwani tukiomba hivi tumesema Mungu atusikie. Sio kazi yako. Mungu anatenda kazi wakati ule, Mungu anahudumia watu wakati ule, kwa kila kitu kinafanyika kutokana na uwepo wa Mungu. Wewe usipange kama jemadari wa jeshi amepanga. Limeenda linataka Mungu alisaidie, lakini linapanga, anataka Mungu nipapase hivi, yani linataka kama linavyotaka, kisa linaenda, kisa ni bosi. Hapana.